إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zanguni Waislamu, أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقواه هي وصية الأولين والآخرين، كما قال ربنا جل وعلا في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zanguni Waislamu, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhim salatu wassalam, kuanzia Adam mpaka mtume wa mwisho Muhammad alayhi salatu wassalam, walitumilizwa na Allah tabaraka wa taala kwa lengo moja, kwa sababu moja na kwa hikma moja. Ibadallah, ala wa huwa tawhidullah jalla wa ala wa ifradullah subhanahu wa ta'ala fi al-ibadat wa hakadha fi kulli ma yakhtassu bih subhanahu wa ta'ala. Wote hao walitumwa na Allah jalla wa ala kwa lengo moja, kwa sababu moja na kwa hikma moja. Ibadallah, sababu yenyewe na lengo lenyewe ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumpwekesha Allah jalla wa ala katika ibada, ndugu zanguni Waislamu, na kadhalik kumpwekesha Allah jalla wa ala katika kila linalomhusu Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Naam, ayuha nnas, Allah jalla wa ala akathibitisha maneno kama hayo kwa kusema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa lengo moja na kwa hikma moja. Ibadallah, hikma yenyewe ni kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu, ndugu zanguni Waislamu. Wa hakadha, kwa ajili ya hii tauhid na kwa sababu ya tauhid, Allahu jalla wa ala arsala ar-rusul min Adam ila Muhammadin alayhi salatu wassalam likay ya'tu wa yubayyinu wa yashrahu wa yuwaddihu lin-nas hadha al-asl al-azim. Ibadallah, kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walitumilizwa na Allah jalla wa ala kuja kusherehesha, kuja kubainisha na kuja kulingania swala zima la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala rabbuna jalla wa ala fi kitabihi al-karim: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Ma as-sabab ya ibadallah? Wa ma al-gharad ya ibadallah? Wa ma hiya al-hikma ya ibadallah fi irsali haula'i ar-rusul? Yujibu rabbuna jalla wa ala biqawlihi an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Asema Mola wetu subhanahu, na kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume Aje awalinganie waja wa Allah, aje awalinganie wafuasi wake yeye huyo mtume kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kadhalik kuja kuwalingania wao kukengeuka na kuwakufuru matawaghit. Ibadallah, ayuha nnasu ibadallah, kwa ajili ya hii tauhid munayoisikia mara kwa mara, kumpwekesha Allah jalla wa ala, kuzipeleka ibada. Walibadat ala thalathati aqsam. Hizi ibada, ndugu zanguni Waislamu, ambazo kwamba ni wajib juu yetu sisi Waislamu kuzipeleka kwa Allah jalla wa ala, zimegawanyika mafungu matatu. Alibadatu alqalbiyya, kuna ibada zinazofungamana na moyo wa mwanadamu, katawakkul, kama vile kumtegemea Allah, walistighathatu billah, na kadhalik kutaka msaada wakati wa shida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fungu la kwanza. Wa hunaka ibadat qawliya, kuna ibada ambazo kwamba zinafungamana na maneno, ibadallah, katilawati alquran wal adhkar wa halumma jarra, kama vile kusoma Quran, kuleta adhkar. Hizi ni ibada ambazo kwamba, ndugu zanguni Waislamu, zinafungamana na maneno. Wa hunaka ibadat amaliya, na kuna ibada ambazo kwamba zinafungamana na kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa hiyo hizi ibada, ndugu zanguni Waislamu, kwa mafungu yake yote matatu ni wajibu mwanadamu kuzipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu kumpelekea na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yusalli al-insan illa lillah, hasali mwanadamu isipokuwa kwa ajili ya Mola wake jalla wa ala. Wala yad'u illa Allah, hamuombi isipokuwa Mola wake. La yastainu illa billah, hataki msaada katika kutaka mambo ya kheri na kuondolewa na kuwekwa mbali na mambo ya shari isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha ibadallah, la yadhbah illa lillah, hamchinjii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa halumma jarra min anwa'i alibadat ibadallah. Ndugu zanguni Waislamu, tauhid, kumpwekesha Allah jalla wa ala katika ibada zetu ni jambo la kwanza, sheria ambayo kwamba imetambua nguzo kama hii ya tauhid. Ndiposa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipobainisha kwamba Uislamu una nguzo tano, hakuanza na ibada ya sala, hakuanza na nguzo ya zaka, hakuanza na nguzo ya kufunga wala nguzo ya haji. Badaa birukni shahadatain ibadallah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam كما في البخاري والإمام مسلم رحمهما الله من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema buniya alislamu ala khams, dini yetu ya Kiislamu imejengewa juu ya misingi mitano. Msingi wa kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kumpwekesha Allah na kushuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Limadha lam yabda nabiyuna alayhi salatu wassalam birukni as-salah au birukni as-sawm au birukni al-hajj au birukni az-zaka? Limadha ibadallah? Qala al-ulama لأن جميع هذه العبادات غير مقبولة وغير معتبرة عند الله إلا بالركن الأول. Kwa sababu hizi nguzo nne, nguzo ya sala, nguzo ya saum, nguzo ya zaka, nguzo ya haji, haya yote mwanadamu atakapoyafanya na ibada nyinginezo hazitambuliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazizingatiwi mbele ya Allah jalla wa ala, isipokuwa ziambatane na nguzo ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, fatauhid at-tauhid ya ibadallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama fi sahihain min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardah kuelekea kule al-Yaman kuwalingania wale ahlul kitab al-yahud wan nasara, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia innaka ta'ti qauman ahla kitab, ewe Muadh, na kutuma uelekee kule Yaman, Lakini na kuandaa kabisa kwamba watu utakaokwenda kukumbana nao ni ahlu kitab. Mtume alimwambia nini? Nenda kawalinganie wasali, nenda kawalinganie watoe zaka, nenda kawalinganie wafanye haj. Abadan. Qal falyakun awwala ma tad'uuhum ilay shahadat an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ewe Muadh, ambalo kwamba ni wajib juu yako kwenda kuwalingania hao ahlu kitab, wewe uwalinganie wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wawachane na kumwabudu kila ambaye kwamba ni kinyume na Allah, na wapeleke ibada zao, wampwekeshe Mola wao katika matendo yao yote, maneno yao yote, itikadi zao zote, wampelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ayuha nnasu ibadallah, na kwa ajili ya hii tauhid ndiposa Mola wetu Jalla wa Ala akajaalia amri ya kwanza, awamir kathira fi alquran alkarim, maamrisho ya Allah yako mengi katika Quran, lakini amri ya kwanza iliyoteremka, ndugu zanguni Waislamu, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-amru bitawhid, ni amri ya kuwalingania wanadamu na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakiwa ni majini na wanadamu, wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal kama fi surati al-Baqara, ya ayuha nnas u'budu rabbakum, ay wahidu rabbakum wala tad'u illa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wangu, enyi wanadamu, mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, hakadha rabbuna jalla wa ala amara nabiyahu Muhammadan alayhi salatu wassalam an yakuna muwahhidan, faqala lahu wa liummatihi wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Allah jalla wa ala akamwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam pamoja na wafuasi wake majini na wanadamu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala wasipeleke ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nasu ibadallah, kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah anna kitab Allah jalla wa ala wa huwa al-Quran al-Karim min awwal surati al-Fatiha ila akhir surati an-Nas kulluha tawhid Allah jalla wa ala, kama anavyosema al-Imam al-Qayyim Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni mkubwa, ya kwamba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia mwanzo wa Qur'an ambayo ni surati al-Fatiha mpaka mwisho wa Qur'an ambayo ni surati an-Nas, Qur'ani nzima ndugu zanguni Waislamu yazungumzia suala zima la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, fama maana tauhid? Tumeangazia katika khutba ya kwanza jam'an min al-ayat wa hakadha ba'd ahadith an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya kadhaa zinazoamrisha Waislamu kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazotuamrisha sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Mola wetu jalla wa ala. At-tauhid ibadallah, neno hili tauhid unaposoma katika Qur'an, fa iyaya fa'budun wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ya ayuha nnasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. Tauhid ibadallah katika lugha ya Kiarabu ni al-ifrad, ay an taj'ala shay'a wahidan, ni kupwekesha na kukijaalia kitu kuwa ni kimoja. Hii ndiyo maana ya tauhid, kukifanya kitu kuwa ni kimoja na kukijaalia kitu kuwa ni kimoja. Ibadallah, watauhidu shar'an kama yaqulu alulama, ama tauhid Taarifu yake na maana yake kisheria, maulama wanasema ibadallah, huwa ifradullah, ni kumpwekesha Allah jalla wa ala, kumpwekesha Mola wako subhanahu wa ta'ala, bikulli ma yakhtassu bih, kwa kila linalomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, min arububiyya, katika utendakazi wake, waluluhiyya, na uungu wake, wal asma wasifat, na majina yake na sifa zake. Ibadallah, an tuwahid Allah, umpokeshe Mola wako subhanahu wa ta'ala, fi rububiyatihi, katika utendakazi wake, bimaana la ta'taqid anna hunaka khaliqan ghayra Allah au raziqan ghayra Allah au muhyiya illa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiitakidi ya kwamba yuko anayeumba na kutoa riziki kinyume na Allah jalla wa ala, hiyo itakuwa ni shirk katika utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kumpwekesha Mola wetu subhana katika ibada zetu, bimaana usimwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ibada zako zote uzipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama taqaddama ibadallah, sawaan kanat hadhihi alibadat qawliya au amaliya au i'tiqadiyya, kulluha tusraf, yote hayo anapelekewa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, ukisoma vitabu vya tauhid na baadhi ya ayat zinazoangazia tauhid, kumpwekesha Allah jalla wa ala, utakuta mara nyingi Mola wetu subhanahu wa ta'ala na mara nyingi mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kadhalika wanawazuoni wetu wa Kiislamu wanaposema tunafaa tumwabudu Allah, wanaongezea neno wahda, Allah peke yake. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin. Kadhalika maulama wanasema yajibu ala al-insan an ya'budu Allaha wahda. Kwa sababu gani wanasema wahdahu, ndugu zanguni Waislamu? Kwa sababu kufaru Quraish, wale makufaru wa Kiquraish waliopigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima tujue ndugu zanguni wa Kiislamu, kanu yusallun wa kanu ya'buduna Allah, kanu ya'buduna Allah bishatta anwa'i al-ibadat, kanu yasumun wa yahujjun wa ya'tamirun. Walikuwa wakisali kina Abu Lahab, kina Abu Jahal, walikuwa wakifunga, walikuwa wakifanya umra kina Abu Jahal, wakitoa zaka ibadallah, wakitoa sadaqat na kadhalika, wakifanya ibada ya haji. Ndugu zanguni Waislamu, as-sual, limadha kanu kuffara? Limadha rabbuna jalla wa ala, kwa nini Mola wetu subhana ma qabila tilkum alibadat? Kwa nini Allah hajakubali ibada alizozifanya Abu Lahab, Abu Jahal? Wa kana yusalli, na alikuwa akisali, kana yasum, alikuwa akifunga ibadallah. Aljawab, ma kanu yuwahiduna Allah, kanu ya'buduna Allah wa fi nafsi alwaqt ya'buduna ghayra Allah, walikuwa wakimwabudu Allah na wakati ule ule wakimwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik vile vile naqul, twasema alladhi yusalli ma'a aljamaa, Muislamu yoyote au mwanadamu yoyote atakayesali msikitini kwa jamaa, akafunga na Waislamu, akaenda haji kila mwaka, akafanya umra kila mwezi, lakini akiwa kuna sehemu ndogo ya ibada yusrifuha lighairi llah, anapeleka sehemu ile japo kama kucha kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala, fala farqa bainahu wa baina Abi Lahab, hana tofauti baina yake yeye na baina Abu Lahab, hatta wa in kana ismuhu Muhammada wa in kana ismuhu Saliha, hata kawa jina lake ni Muhammad, jina lake ni Salih, jina lake ni Abdullah, laisa thammata farqun bainahu wa baina kuffar Quraish. Fa Allah Allah ibadallah, Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam makatha fi Makkata 10 sanawat la ya'muru ibadallah bis-salah wala ya'muruhum biz-zakah wala ya'muruhum bishatta anwa'i al-ibadat, wa innama kana yusahhihu lahum al-i'tiqadat ibadallah.
Mtume miaka 10 alayhi salatu wassalam ndani ya Makka. Fikirieni ndugu zanguni Waislamu, hakuna wanadamu kuamrishwa sala, hakuna kuamrishwa ibada yoyote, watu wasafishwa aqida katika mioyo yao. Ndugu zanguni Waislamu, limadha? Ili watakapoingia kumwabudu Allah, watakapoingia katika ibada za sala, ibada ya kuchinja, ibada za isti'ana, istighatha, dhabh wan nadhr wa halumma jarra min anwa'i alibadat, wazifanye wakiwa wana aqida sahiha, wana tauhid. Ndugu zanguni Waislamu, hakadha nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil Madina, alipogura Madina bado iwalingania tauhid. Anaposafiri na masahaba zake, anapokwenda vitani, yamuru ashabahu bitauhid. Bali isitoshe ndugu zanguni Waislamu, katika sakaratul maut, sakaratul maut, kipindi kigumu kwa mwanadamu, lahadhatuhu alakhira, pumzi zake za mwisho. Hali hiyo hakuna anayejua isipokuwa yule anayekata roho. Bado Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'muru sahabata bitawhid, anawafundisha masahaba zake tauhid. Faman nahnu ibadallah, sisi nani ambao kwamba pindi tunapoamrishwa someni tauhid, someni tauhid, kwani sisi si Waislamu? Haya ndio majawabu ya baadhi ya Waislamu. قلت ما سمعتم فأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ثم يتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أمتنا على الإسلام والتوحيد، اللهم أمتنا على الإسلام والتوحيد. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.